Naam, karibu sana, unaendelea kufuatilia katika YouTube channel yetu ambayo tunapatikana kama Kombolela TV1. Karibu sana, leo nakuleta live moja kwa moja shambani kwetu, na kama unavyoona mbele yako hapa ni eneo tunafanya kilimo cha mazao aina tofauti, mazao mchanganyiko. Tuna hapa mbele yako, hiki ni kitunguu swaumu, hiki ni kitunguu swaumu kama unavyokiona, hiki ni kitunguu swaumu na kiploti tulicholima hiki hapa mbele yako unavyokiona, kuanzia hapa mwanzo kwenda mpaka mbele kule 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 kile pale ni kitunguu swaumu. Hiki ni kitunguu swaumu, ni ploti yetu namba 1. Na kwa kuwa tumekuwa tukifanya mazao mchanganyiko na kuleta, na hapa mbele yako unapopaona hapa tumelima kiploti hiki kuanzia mwanzo hapa mpaka mwisho, tumepanda mazao mchanganyiko. Hapa matuta ya mwanzo kuna Chinese, matuta yanayofuata hapa kuna beetroot, matuta yanayofuata katikati hapo tuna nini? Tuna kabeji. Kwa kwenye viploti hivi tumeweka mazao mchanganyiko, kuna beetroot, kuna Chinese, kuna cabbage, mazao na tatu. Tuna ploti namba 3 hapa kama unavyoliona, ili ploti namba 3 ambayo liko eneo la ploti ya usawa wa kijumba chetu cha shambani. Hapa tumeweka kuna beetroot mwanzo mpaka pale kwenye matuta hayo ya mbele kuna beetroot, na kama unavyoona tumeweka beetroot matuta haya. Panapofuata hapa, hizi ni cabbage ambazo tumetoa kwenye vitalu na kupanda cabbage. Hapa kuna beetroot, hapa ni beetroot, na hizi mbele yako hapa ni cabbage ambazo zimeshatoka kwenye kitalu na kupandikiza. Kuna Chinese hapa. Haya ni maboga kwa ajili ya msusa. Hapa ni viazi, na mbele yako hizi hapa ni strawberry. Hii ni strawberry ambayo tayari iko kwa ajili ya hatua ya upambaji wa maua. Kwa hiyo tunakuleta shambani live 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 bila chenga, tunatembea kama unavyoona hapa. Tuna migomba hii, kuna migomba hii ni miti ya maepo, na sio miti ya maepo tu, kwa maana ni miti tu, ni miti ambayo imeshafika hatua ya upambaji, ina matunda kabisa kama unavyoona. Haya ni maepo, matunda haya maepo, na tunaweza tukachukua tunda moja na tukala ambao haina dawa, ni fresh kabisa. Hapo ni epo, na hapa mbele yako ni migomba, mbele kule ile ni miti ya miepo na mparachichi. Kuna mchungwa huo unaona ni mchungwa, hii ni miti ya maepo, parachichi ambayo imefikia hatua ya upambaji kabisa, na haya ni maepo, na kama unavyoona kwa mbali pale yako na matunda, miepo iko na matunda, sio miti tu, ni kwamba ni miti ambayo tayari iko kwenye hatua ya upambaji matunda. Hii matunda hayo hapo, haya hapa kama unavyoona ni matunda, na hii ni miti ya miepo, na haya ni maparachichi. Haya ni maparachichi ambayo yamefikia kabisa hatua ya yanaenda kupamba. Haya ni miti ya kisasa na migomba, hii ni migomba, hii ni miti ya machungwa ambayo kwa jamii mwaka kesho tunatarajia itakuwa imetoa matunda. Hii ni parachichi na hii ni mikunde, kunde. Na hapa ili eneo unaloliona ni eneo tunalolivuna maji, ni bwawa ambao tunatumia uvunaji wa maji masika. Ikifika kiangazi tunaanza kuchukua maji hapa na kumwagia eneo letu lote kwa ajili ya kilimo, kwa maana tunafanya kilimo cha masika na kiangazi. Kwa hiyo tunavuna maji eneo hili hapa. Eneo hili na maji yakizidi huwa tunayatoa masika, maji yakizidi sana huwa tunayatolea kwenye birika hii hapa, tunayatoa yanatoka yanatembea. Kwa sasa hivi ambao ni kiangazi tumefunga birika, kwa maji yamejaa kama unavyoona maji haya hapa ni maji haya. Hili na hili ni bwawa, bwawa ukubwa wote huu kuna maji. Yako mabwawa mawili hapa, kuna moja, hii ni 2 in 1, kwa maana unaweza ukazunguka hivi ukaenda ukaingia pale katikati, ni bwawa. Na hapa huwa tunalima kilimo cha masika na kiangazi. Kama unavyoona unyevunyevu, bwawa letu linafanya kazi sasa wakati wa kiangazi, kwa maana tunaweza kulima kiangazi na masika, na hayo maji tunatumia. Kwa hiyo karibu, karibu sana, karibu. Na hiki ni kijumba chetu mbele yako hapa ambacho tunafanya, tukifanya kazi sana, tukichoka tunapumzika hapa. Karibu sana, karibu.